Kizazi chetu kuzijua hizo siri, ili tukujue, tukutumikie na tukuishie wewe uliye peke yake Mungu wa kweli na Mungu wa hakika, uliye Mungu wetu na Baba yetu. Asante kwa ajili ya kipindi kingine cha pili cha uponyaji. Achilia roho ya utulivu, usikivu na uelewa. Achilia ndani ya mtu mmoja roho ya utulivu, usikivu na uelewa. Ondoa hali ya mahangaiko, ondoa hali ya kukosa utulivu, ondoa hali ya kukosa amani, bali kila mmoja Mungu ajue kwamba hii ni ibada na tuko mbele za Bwana. Turehemu kama kuna mahali tumekosea, tutakase kwa damu ya Yesu. Tuko tayari kukusikia sasa, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Tunaendelea na lile somo letu gumu. Unajua kuna masomo ukimaliza anasema, "Mtumishi, Mungu akubariki, nimebarikiwa na somo ili." Ni mwiba, hii ni sindano inayochoma. Kwa hiyo usitake tu yale ya kubarikiwa, hata haya yanayochoma ni sehemu ya maisha. Kichwa chetu kilikuwa na maneno kina maneno, nisema kilikuwa bado kinaendelea, kina maneno yanayosema usiwanyoshee masihi wa Bwana kidole. Usiwanyoshee masihi wa Bwana kidole, kwa maana ya usiwanyoshee watumishi makuhani wa Bwana kidole. Tunaposema kunyoshea kidole kumebeba maana nyingi. Kunyoshea tu kidole sio tu kunyosha kidole kwa watumishi wa Bwana. Inawezekana ikawa ni maneno magumu, maneno ya kuwasingizia, kuwapaka matope, upinzani katika huduma zao, kuwaumiza na kujeruhi mioyo yao, yaani mjumuiko wa mambo yote ambayo yanaweza yakawafanya hawa watumishi wa Bwana wakakosa amani, wakahuzunika, wakakosa raha, wakalia, wakawa na huzuni kwa sababu ya kile ulichofanya, ulichosema. Epuka sana hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu madhara yake si tu kwako, yanaenda na kizazi chako pia. Sasa tulikuwa tumezungumza baadhi ya mambo kadhaa ile siku ya Jumatatu, ninaogopa sana hata kuyarudia, lakini kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, tulisoma kile kitabu cha Hesabu, Hesabu mlango wa 18. Kwa wale ambao hawakuwepo, nitarudia mambo machache kidogo ili tuende kwenye kipande cha leo. Hesabu mlango wa 18 ule mstari wa 20, tukaruka tukaenda wa 23. Hesabu 18 tulisoma mstari wa 20, halafu tukaruka tukaenda ule mstari wa 23. Maneno ya Mungu yanasema hivi, Kutoka 18:20, tukaruka tukaenda 23. Biblia inasema hivi: kisha Bwana akamwambia Haruni, wewe hutakuwa na urithi katika nchi yao, wala hutakuwa na fungu lolote kati yao. Mimi ni fungu lako na urithi wako katika wana wa Israeli. Ukienda mstari wa 23 anasema hivi, lakini Walawi watatumika utumishi wa hema ya kukutania, nao watachukua uovu wao. Hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu vyote, na kati ya wana wa Israeli hawatakuwa na urithi. Sasa kwenye ajenda ya urithi, nilikuwa najaribu hapa kuangalia tafsiri ya King James. Kuna kitu ambacho kimeainishwa kwenye hiyo hiyo Hesabu 18 mstari wa 20. Anapozungumza habari za urithi, anazungumza habari za nini? Sasa sintasoma Kiingereza, sikaonekana nahamisha masafa haya kuingia kwenye Kiingereza, lakini nilichotaka uone, anasema anazungumza habari za urithi wa ardhi. Urithi wa ardhi. Anasema, and the Lord said to Aaron, you shall have no inheritance in the land. Nilichotaka uone, anazungumzia habari za urithi Wa ardhi ambayo makabila yote ya wana wa Israeli yaligawiwa urithi wa ardhi isipokuwa Walawi. Na hapa anaelezea ya kwamba wewe hutakuwa na urithi katika nchi yao, katika ardhi ambayo wao watagawana. Na tulisoma, ukisoma ile 20 na 18, 26, sorry, 20, mlango wa 26 mstari wa 53, anaainisha habari za ardhi kuwa urithi. Lakini inapofika kwa Walawi anasema hautakuwa na fungu lolote, mimi ni fungu lako na urithi wako. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya Walawi, wao fungu lao na urithi wao ni Mungu. Hiyo ni ajenda muhimu sana tunapozungumza habari za hawa wapakwa mafuta wa Bwana. Anasema na wao wamepewa zaka kuwa urithi wao. Kwa ndo maana nikakwambia ndani yako unaposukumwa kupeleka fungu lako la kumi kwa mchungaji wako, kwa mwinjilisti wako, kwa parishiweka wako, kwa taja watumishi wako wanaoshughulika na maisha yako kiroho kwenye kituo chako cha ibada, haujakosea. Kwa nini? Biblia inaainisha hicho kitu. Sasa niliishia hapo, tukakosa muda wa kuendelea kwa sababu ratiba yetu ikawa imebana, muda ulikuwa umefika. Sasa leo nitamani nikusogeze kwenye hiki kipande kwamba kwa nini Walawi wananyimwa urithi wa ardhi, wanapewa zaka. Hiyo ndiyo sababu ambayo sentensi ambayo niliishia nayo siku ya Ijumaa. Kwa nini hawapewi ardhi wakalima kama wengine? Nilikwambia ukiona mtumishi wako kiroho na yeye ana frame Kariakoo, usiseme huyu ni mjasiriamali. Tafsiri yake kuna mahali kama Wakristo tumefeli. Kuna mahali kama Wakristo hatujasimama kwenye nafasi zetu. Sasa tunaweza tukawa na maneno mazuri mengi sana ya kujipaka mafuta kwenye hiyo kona, lakini kuna mahali tuna cut off, tunazuia kile ambacho kama tungefanya kama neno linavyosema, kuna kitu cha ziada kingefanyika. Ngoja niseme kwa namna hii alafu nitakufafanulia vizuri sana. Anasema wao walipewa urithi wa zaka, lengo ni ili wawe na muda, wawe na utulivu utakaowapa amani ya moyo, utulivu wa akili katika kuitenda kazi ya Mungu. Miongoni mwa mazingira rafiki kwa watumishi wa Mungu ni kuhakikisha wana amani ya moyo, wana utulivu wa akili ili waitende kazi ya Mungu vizuri. Watumishi wa madhabahuni wataungana pamoja na mimi kwamba inapokaribia muda wa kwenda madhabahuni, ukikosa haya mambo mawili, vitu vingi vinavurugika. Unaweza ukajikuta umekosa message, umekosa maelekezo, umekosa ufunuo, umekosa kitu cha kuweza kusema mbele za watu. Achilia mbali ile kusema kwa uzoefu, tunazungumza kusema kwa kile ambacho Mungu amekutuma nacho, ujumbe wa majira na nyakati unaobadilisha maisha ya watu. Unahitaji amani ya moyo, unahitaji utulivu wa akili ili kuweza kudaka kile ambacho Roho Mtakatifu anakusemesha. Unaweza ukatumia ujanja wa kuwa na maneno mengi na watu wakasikia, lakini sio uponyaji wa mioyo ya watu, kwa sababu kuna tofauti ya kuiponya mioyo ya watu na watu kuchangamka kwenye ibada. Tunachozungumza ni neno linaloweza kubadili maisha ya watu. Yaani wale watu waliotoka nyumbani hawana amani wakarudi wana amani. Wale watu waliotoka nyumbani wana machozi wakarudi wana kicheko. Wale watu waliotoka nyumbani wana magonjwa wamerudi nyumbani wameponywa. Wanahitaji ujumbe wa neno la Mungu, ujumbe uliotoka kwenye maskani ya Mungu ambao unatokana na utulivu wa huyu aliyesimama madhabahuni, uliozalishwa na amani ya moyo. Kwa hiyo ndo maana Mungu anasema Walawi msiwape vihamba. Wachaga watanielewa. Msiwape mashamba ya kulima. Maana yake wao wanapaswa kuwa na utulivu madhabahuni kwa Bwana, kutafuta uso wa Bwana. Wao wamepewa urithi wa Mungu mwenyewe, zaka. Tusogee mbele kidogo.
Maana nyingine ya hayo, anasema Walawi na makuhani wanapaswa kuhudumiwa, wanapaswa kutunzwa, wanapaswa kuwezeshwa katika mambo yote, sio jambo moja, mambo yote. Kiswahili kingine, Wakristo tunapaswa tumwambie Mlawi, wewe tafuta uso wa Mungu, sisi tutatafuta hela. Hivi ninaeleweka ninachozungumza? Sisi tutaenda kazini, wewe tafuta uso wa Mungu, lakini tukija madhabahuni tunakudai neno la Mungu ambalo Mungu amekusemesha, ambalo Mungu amekunong'oneza, ambalo Mungu amekuambia. Kwa hiyo sisi tunapoenda kazini, wewe panda madhabahuni, lia pamoja na kazi zetu, uombe kwa ajili ya biashara zetu, kesi zetu, ndoa zetu, maisha yetu kwa ujumla, ili tuone matokeo. Na Wakristo wakiona matokeo katika kile wanachohudumiwa nacho madhabahuni, watakuja. Alafu hutahitaji kuwaomba sadaka, watatoa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niongee hili neno litakusaidia. Sadaka saa zingine tunatumia nguvu sana kuhamasisha na kufundisha, ni kwa sababu mioyo ya watu haijapona. Mioyo ya watu ikipona, nakwambia huhitaji kuisukuma itoe sadaka, automatically itatoa. Kwa miongoni mwa vitu ambavyo tunapaswa kufanya kama makuhani ni kuhakikisha chakula bora kwa ajili ya hawa watu. Wakilishwa chakula bora, wala hutumii nguvu. Na ndio maana turudi pale kwenye Matendo. Sasa nataka kwenda huku kwingine, sishawishiki kwenda, sitaki nishawishike kwenda. Hebu turudi pale kwenye Matendo ya Mitume 4, tulisoma hii mstari wa 32 mpaka 33, lakini nataka nikuunganishie na hiyo. Kwa nini Mungu anasema wao urithi wao ni zaka, urithi wao ni Mungu mwenyewe? Kwa nini hivyo? 32 mpaka 33, Biblia inasema hivi, anasema na jamii ya watu walioamini, nataka usikilize vizuri huo mstari. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo moja na roho moja, mbili, wala hapana moja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na share toshelevu plus watumishi wa Bwana. Sasa nataka nikuonyeshe mstari wa 33. Anasema kwa sababu watumishi walikuwa na uhakika na maisha yao yale ya mahitaji ya kawaida kabisa. Angalia kilichotokea. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu ya wote. Nilichotaka uone ni mambo mawili. Mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu. Ukitaka kuelewa hicho anachokiainisha ni nini, maana yake mitume wakahubiri injili kwa nguvu, lakini pia na neema ya Mungu, maanake upako wa Mungu ulikuwa juu yao. Vilitoka wapi? Sio tu vilitoka hewani kwa sababu wana upako, no, kwa sababu walikuwa na utulivu, walikuwa na ushwari, walitunzwa katika mahitaji yao yote. Niligusia kule mwanzoni, fikiri huyu mtumishi wa Mungu Mlawi mpakwa mafuta, vyombo vyake vimetolewa kwa baba na mama mwenye nyumba, viko nje vinaloa na maji. Unategemea atahubiri nini madhabahuni? Tuwe wa kweli kabisa, wala tusipindishe maneno. Vyombo vyake vimetolewa, viko nje, halafu ndo Jumapili yuko madhabahuni. Unategemea atahubiri kitu gani? Mtoto wake amefukuzwa ada, yuko nyumbani, amekosa ada. Na Wakristo mko hapo, sio kwamba mmeshindwa kuweza kuhudumia na kusapoti hiyo ada kwa ajili ya mtoto wa mtumishi. Mpo, na saa zingine hizo ndo shule zenu, lakini inafika mtoto wa mtumishi amefukuzwa ada, yuko nyumbani, unategemea atahubiri nini madhabahuni? Tuzungumze ukweli kabisa. Ninajua hapa mtasema, oh, unajua kama ni mtumishi aende shambani. Akienda shambani msimdai kitu madhabahuni, kwa sababu usitake kumdai kitu Jumapili ama katikati ya wiki ama morning ama evening glory, wakati huyo huyo unashinda naye kwenye korido na kwenye kona. Unategemea atasikiliza saa ngapi message ya kutoka kwa Bwana? Atapata wapi ujumbe kwa ajili yako? Atapata wapi muda wa kukuombea? Atapata wapi muda wa kutamka neno likawa kwenye maisha ya kwako? Hawa mitume walihubiri kwa nguvu na kwa neema. Watu wote wakaiona ile neema na nguvu waliokuwa nayo. Kwa nini? Walitunzwa kwenye maisha yao. Unisikilize vizuri, ili tuwadai hawa watumishi, ili tuwadai kutuhudumia katika mambo yetu ya kiroho, yani kutuombea kwa muda unaotosha.
Unakumbuka wakati fulani nilikwambia kuna mtumishi, kuna mtu alinipigia simu akamwambia, mtumishi, naomba ufunge na kuomba kwa ajili yangu. Nikamwambia toba. Ili kutudai watuombee, ili kutudai wautafute uso wa Mungu kwa ajili yetu, ili kuwadai kusikia sauti ya Mungu kwa ajili yetu, ili kuwadai kupeleka maelezo, kupata maelezo sahihi kwa ajili yetu kutoka kwa Mungu, lazima tuhakikishe tunashughulika na maisha ya kwao. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Tuko bado kwenye ile Hesabu 18. Anasema msiwape mashamba wao, urithi wao ni mimi na fungu la 10. Hiyo ndiyo tafsiri tunayotaka tuione. Sasa nitaka angalau niainishe vitu vichache hapa kabla tujaingia kwenye mahitaji. Ni kuonyeshe mifano ya watu wachache ambao walikuwa na muda wa utulivu na Mungu wao. Watu wachache ambao walikuwa na muda wa utulivu na Mungu wao. Nitakutajia mifano miwili mitatu tuone muda wetu kama utaturuhusu. Angalia mfano wa mtu wa kwanza. Tumuone huyu mtu anaitwa Musa. Sijawapanga kwa umuhimu, nimepanga tu kwa namba. Sijui kasema kwa nini umeanza na Musa. Kuna kitu nataka tukione. Mtumishi wa Mungu Musa kutoka kwenye kitabu cha Kutoka 34. Kutoka 34 ule mstari wa ngapi? Kutoka 34 mstari wa 28 tu. Ungeweza kusoma hiyo habari kwa urefu, lakini nataka tusome hiyo Kutoka 34 mstari wa 28. Kuna kitu nataka ukione: utulivu, amani ya moyo mbele za Bwana. 34 mstari wa 28. Biblia inasema hivi, 28. Naye alikuwa huko na baba, naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake. Narudia tena, siku 40 na masiku yake. Ukishasema siku 40 maana yake tayari ni mwezi na siku 10. Anasema na masiku yake. Hakula chakula wala hakunywa maji, naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Narudia huo mstari. Naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji, naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Nataka uone nini kwenye hiyo kona? Musa yuko mlimani siku 40 na siku, anasema siku 40 na masiku yake, manake mwezi mmoja na siku 10 jumlisha na masiku yake, yuko mlimani. Piga picha pamoja na mimi. Lazima ujue Musa alikuwa ameoa. Musa alikuwa na watoto. Sasa twende kwenye kizazi cha leo. Hatujui kwamba ingekuwa kwenye kizazi cha leo Musa kama alingekuwa na nyumba ya kwake. Sasa hebu tupige picha. Ni Musa mtumishi wa Mungu yuko kwenye nyumba ya kupanga. Ni Musa mtumishi wa Mungu, watoto wake wanasoma English Medium International School. Alafu ni Musa huyo huyo ambaye kodi, bili za umeme, bili za maji na vitu vingine vinamhitaji. Taja na vitu vingine. Yuko mlimani siku 40 na masiku yake anaomba. Usije ukadhani wakati anaomba mke na watoto na wenyewe wanaomba, wanahitaji kula. Yaani njaa kwa watoto haisemi Musa yuko mlimani anafunga na kuomba. Ada kwa watoto haisemi Musa yuko mlimani amefunga na kuomba. Kodi ya nyumba haisemi Musa yuko mlimani anafunga na kuomba. Wanahitaji kula na kunywa. Lakini huyu mtu yuko mlimani, hafanyi mambo ya familia yake. Kumbuka, anafanya mambo kwa niaba ya wana wa Israeli. Huoni malalamiko huku nyuma. Achilia mbali, unaweza ukajieleza vizuri ukasema unajua wakati huo sijui mke wa nataka tupige tu hiyo picha. Huoni malalamiko ya familia yake huku nyuma. Tafsiri yake ni nini? Israeli waliwajibika kwa ajili ya familia. Yaani ninataka upige hiyo picha. Twende pamoja na mimi kwa mtazamo huo. Israeli wanawajibika kwa hiyo familia. Je, ndivyo tunavyofanya kwa watumishi wa Mungu kwenye maisha yetu? Ndivyo tunavyofanya kwa watumishi wa Mungu kwenye maisha ya kila siku? Musa anautafuta utulivu, Anamsikiliza Mungu. Anasema akaandika hayo mambo, manake anaandika kile ambacho Mungu anamwelekeza. Amejitenga na familia, amejitenga na ndugu zake. Ingekuwa kwenye kizazi hiki ndugu zake inawezekana wangekuwa anampigia simu, Musa uko wapi? Mjomba amefariki, kaka yako anaumwa, yuko hospitali. Musa yuko mlimani. Usije ukadhani ni jambo dogo. Sikiliza, inapokuja ajenda ya mahitaji ya kifamilia ya kawaida kabisa, huwa hayachagui kwamba ni mtumishi. Swala tunawahudumiaje watumishi hawa ambao tunatamani wajikane kwa ajili yetu, lakini hatuna muda wa kuwahudumia. Tunatamani kila wanachokifanya, lakini hatuna muda wa kuwatunza. Tunafurahishwa na huduma na utumishi walio nao, lakini hatujui wanaendaje, wanakulaje, wanafikaje mahali tulipo. Niliwahi kuambiwa na mtumishi mmoja, akaambia, nilipigiwa simu saa 6 za usiku, mchungaji, naomba uje haraka, niko hapa Muhimbili, huyu ndugu yangu ndo anakaribia kufa. Anasema sina boda boda, sina gari ya kanisa, ninaendaje usiku? Na mtu saa hiyo hawazi, na akishapona mgonjwa wake wala hakumbuki kwamba kulikuwa na huduma ya namna hiyo, ndo basi tena kumbuka, anasubiri tatizo lingine. No, haijakaa sawa. Hawa watu tunapojua kwamba wanashughulika na maisha yetu ya kiroho, lazima tushughulike na maisha yao pia. Tuhakikishe maisha yao na mahitaji yao ya kawaida yamekaa sawa. Tumeshuhudia wakati mwingine mambo ya fedheha yanawakuta hao watumishi, lakini wana Wakristo walioko chini yao wenye uwezo wa kufanya hivyo vitu. Haijakaa sawa. Haijakaa sawa. Na ukitaka kujua, hebu nikuulize, mara ya mwisho kwenda kwa mchungaji wako ukiwa na kilo 1 ya sukari lini? Sema nimesahau. Mara ya mwisho kwenda kwa mwinjilisti wako ukiwa na kilo 1 ya nyama, sema nimesahau wala sikumbuki. Unajua anakaa wapi? Unajua kodi ya nyumba ni shilingi ngapi? Na inaisha mwezi wa ngapi? Saa zingine hawa watu tunaowategemea wapande madhabahuni, anawaza mwezi ujao ndo kodi ya nyumba inaisha, lakini mambo yake hajakaa vizuri. Lakini Wakristo tupo, na sio kwamba hatuwezi, no. Ni kwa sababu tunajua tu analipwa mshahara. No, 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 haijakaa hivyo. Mshahara ile ni kusapoti vitu vidogo vidogo sana, lakini sisi kama Wakristo tunapaswa kuwajibika kwa wale watu wanaohusika na mahitaji yetu. Ukitaka kujua umuhimu wa hawa watu, subiri unapopata matatizo. Unapowaona hawa watu ni wa muhimu sana. Asipopokea simu yako utasema maneno mpaka yote, ni mtumishi wangu, ni mtumishi wa kiroho, hapokei simu yangu, ananidharau. Lakini wakati huo huo mambo yako yanapokuwa yameenda vizuri, wala ukumbuki hata kumpigia simu, hata kumtumia hela ya vocha. Naongea na nyie leo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tusifurahie tu kile wanachokiachilia madhabahu. Na Mungu awabariki sana hao watumishi. Kuna wakati wanatupa vitu madhabahuni vinatuponya, lakini mahali wanapopita anajua Mungu wao. Wanapita mahali pagumu sana, wanapita mazingira magumu sana, wanapita kwenye changamoto ngumu kuliko maelezo. Nyumbani ameacha kila kitu hakijakaa sawa, lakini anajikana kwa ajili ya utumishi ili kuhakikisha kwamba roho ya mtu mmoja inapona. Wakati wewe unashangilia unasema haleluya, Mungu amefanya siku ya leo, yeye kule ndani kuna mahali amekwama. Nilikuwa nafuatilia kwenye habari moja, mtu mmoja alikuwa ameposti hiyo clip, nilipenda sana, ilikuwa na darasa kwangu. Anasema baba mmoja tajiri, mtoto wake wa pekee alibanwa sana na hali mbaya ya afya, akashambuliwa na shambulio, akawa amempeleka hospitalini. Sasa wakati mtoto yuko kwenye pointi za mwisho, wakawa wanamtafuta daktari, wamempigia daktari, ilimchukua karibia saa nzima daktari kufika hospitalini. Yule boss, yule tajiri amefika pale, amechukia, amefura, anamwona daktari ni mtu mbaya, ni mtu asiyempenda, asiyemtakia mema. Amefika pale, daktari anamwambia, huyu ndo mzazi wako? Akamwambia ndio. Ninakuona daktari hujali mtoto wangu, unafikiria angekuwa ni mtoto wako ungeweza kufanya fujo zote hizi? Hupatikani, haupo hospitalini. Akamsema daktari yule kwa maneno magumu sana. Daktari akamwambia relax baba, tutafanya hii kazi kwa sehemu ya kwetu, ninaomba utulie. Daktari akaondoka, akaandaliwa vifaa, akaenda kwenye chumba cha upasuaji. Alipofika kwenye chumba cha upasuaji akamhudumia yule mtoto. Asante Mungu, anasema alipoenda daktari akamwambia baba mzazi akamwambia omba na mimi nitaomba ili mwisho wa siku tufanye hii huduma. Akamhudumia yule mtoto, bahati nzuri mtoto akawa amekaa vizuri. Ametoka kwenye chumba cha upasuaji, daktari akapita mbele ya yule baba akamwambia nimemaliza ile kazi ya mtoto, anaendelea vizuri, swali lolote muulize nesi. Yule baba akawa anatamani kumuuliza daktari, mtoto wangu anaendeleaje? Akamwambia muulize nesi, atakueleza kila kitu, mimi kuna mahali ninawahi. Yule nesi akawa anamfesi yule daktari kwa machozi. Yule baba anasema kwa nini unalia? Kuna shida gani? Anasema yani Ninashangaa sana. Kaambia, unashangaa nini? Huyu daktari anataka kuua mtoto wangu, hataki kuniambia, hataki kuzungumza na mimi. Akaambia, daktari tumempigia simu akiwa nyumbani kwake anajiandaa kwenda kumzika mtoto wake wa kwanza aliyepata ajali jana. Kwa ilibidi asitishe kila kitu aje kumhudumia mtoto wako, kuokoa maisha yake, ili arudi akaendelee na maziko. Yule baba aliona daktari ni mtu mbaya sana, hajali, hana moyo wa kupenda. Kumbe daktari aliamua kumeza machungu, huzuni, mazingira magumu anayoyapitia kwenye maisha ya kwake, ili akaokoe roho ya mtu mmoja. Mtu mmoja ambaye hajali, hathamini, haoni maana ya ile daktari kujitoa kwa ajili ya hilo jambo. Anasema yule baba alilia sana, akasema nimemkosea sana daktari, lakini ameshachelewa, ameshatamka maneno yake, ameshaachilia vitu vibaya kwa yule daktari, daktari ameondoka, hakumjibu chochote yule baba. Ni mara ngapi tumeona watumishi wa hawatutendei haki pale tunapopita kwenye changamoto ngumu, wakati saa zingine wamejitoa na kujikana katikati ya mazingira magumu walionayo, wameyaficha hayo mambo yote ili aje madhabahuni aseme kila ambacho Mungu amempa. Ni mara ngapi tumefanya hivi? Mungu abariki wapakwa mafuta wa Bwana. Mungu abariki watumishi wote mnaotuhudumia. Mungu awabariki mnapojitoa kwa ajili yetu. Tunajua kuna wakati mnapita mahali pagumu sana. Tunajua kuna wakati mnakumbana na vitu vizito kuliko maelezo. Hamna muda wa utulivu, mnahangaika usiku na mchana ili mradi tu roho zetu zipone. Saa zingine mnaacha hata kuombea mambo yenu, mnaombea ya kwetu. Mmeacha hata kukaa na familia zenu, mmeshughulika na familia zetu. Na saa zingine familia zenu na zenyewe zinapita mahali pabaya, lakini mmeacha hayo yote, mmekuja kututia moyo na kutufariji sisi tumeinuka, wakati ninyi mnapita mahali pagumu na pazito. Mungu akumbuke huo utumishi wenu. Mungu akumbuke huo moyo mlio nao. Mungu akumbuke sadaka ya hicho mnachokifanya na kiu yetu. Msikate tamaa kwa ajili yetu, sivunjike moyo. Huyo Mungu aliyewaita atafanya kitu kwa ajili yenu. Huyo Mungu aliyewaita na kuwapaka mafuta anacho kitu atakachoweza kufanya kwa ajili yenu. Baba, katika jina la Yesu tunakubariki tena kwa ajili ya siku ya leo. Umekuwa ukizungumza nasi kwa mzigo sana kwa habari ya watumishi. Inawezekana umeona kwamba kuna mahali tumekosea, kuna mahali hatufanyi sawa, kuna mahali tumewafedhehesha, tumewaumiza na kujeruhi mioyo ya watumishi wako, hawa masihi wako wapakwa mafuta uliowatenga kwa ajili ya kazi ya ukuhani. Uturehemu Bwana, utusamehe, ututakase. Lakini haitoshi tu, turejeshe ule moyo wa kuwajali na kuwathamini, wa kuwatunza katikati ya changamoto, iwe wawe na amani na utulivu wa akili, wawe na muda wa kukusikiliza wewe kama Musa alipokusikiliza siku 40 na masiku yake, akikaa kwenye utulivu. Aliacha vitu vyote vinavyomzunguka akakaa akijua amebeba dhamana ya taifa zima nyuma yake. Na ndivyo watumishi wako wanavyofanya. Wamekuwa wakituombea, wamekuwa wakitutia moyo, wamekuwa wakiongea maneno ya faraja, wamekuwa wakituongelea maneno ya kutuvusha. Wakati huo huo inawezekana wao wanapita mahali pagumu kuliko sisi. Tusaidie Bwana, lakini wasaidie na wao pia. Inawezekana kibinadamu wanaweza wakachoka. Kwa maombi haya tunaomba, e Mungu, kawainue tena, ukawatengemeze tena, ukafanyike faraja, tumaini na jibu la maswali yao. Usiwaache Bwana, wanakutumikia wewe, wamekuishia wewe. Katika damu ya Yesu na jina la Yesu tunaomba tukiachilia haya yote mikononi mwako. Amen.